بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam lilallama Ibn Baz alayhi rahmatun min Allah. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele cha 13. Leo tunaingia kipengele cha 14 kinachosema, Shekhe anasema rahimahullahu taala, in kanat as-salatu thulathiyya kalmaghribi au rubaiya kadhuhri wal asri wal ishai, itakapokuwa kwamba swala ni yenye rakaa tatu kama vile swala magharibi au swala yenye rakaa nne kama vile swala ya dhuhuri na alasiri na isha, fa innahu yaqra'u at-tashahhud al-madhkura anifan, kwa hakika huyo mwenye kuswali atasoma tahiyatu ambalo kishakutajwa hivi punde, maa salati ala nabii, pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yanhadhu qa'iman, kisha atanyanyuka hali ya kuwa ni mwenye kusimama, mu'tamidan ala rukubataihi, hali ya kutegemea magoti yake. Shekhe hapa anasema hali ya kutegemea magoti yake, pamoja na kwamba kauli iliyokuwa sahihi kwamba kinachotekana anyanyuke hali ya kuwa ni mwenye kutegemea mikono yake. Shekhe msimamo wake yeye kwamba kusimama kuja juu ni kutegemea magoti, lakini kauli iliyokuwa sahihi ambayo tayari tumekwisha kuieleza katika darasa zilizopita, kwamba mtu akinyanyuka basi ananyanyukia mikono na sio anategemea magoti. Kadhalika vile vile mtu anapokuja katika sijda, kauli yenye nguvu kwamba ni mtu kufikia mikono kabla ya magoti, lakini kwamba kwa kuwa shekhe msimamo wake, kwa hivyo ndo akaleta tena maelezo hayo. Rafian yadaihi ila hadhwi mankibaihi, hali ya kuwa ni mwenye kunyanyua mikono yake katika usawa wa mabega yake mawili. Qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Wayadhahuma, na ataweka mikono yake hiyo miwili, ai yadaihi, mikono yake miwili, ala sadrihi, juu ya kifua chake, kama taqaddam, kama ilivyokwisha kutangulia. Wayaqra'u al-fatihata faqat, na atasoma suratul Fatiha tu. Wa in qaraa fi thalithati warabi'ati min adh-dhuhri ziyadatan ala al-fatiha, na ikiwa atasoma katika rakaa ya tatu na rakaa ya nne ziada katika swala ya dhuhuri, ziada ya suratul Fatiha fi baadhi al-ahyan, katika baadhi ya nyakati, fala ba'sa, hakuna ubaya katika jambo hilo, lithubuti ma yadullu ala dhalika ala nabii, kwa kuthibiti yale ambayo yanajulisha juu jambo hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtu akitaka matni yake basi arejee katika Sahihi Muslim nambari hadithi 452. Wa intaraka salata ala nabii, na ikiwa kwamba ataacha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada tashahudi al-awwal, baada ya kumaliza kusoma ile tahiyatu ya mwanzo, fala ba'sa, hakuna ubaya, li'annahu mustahabun wa laysa biwajibin fi tashahudi al-awwal, kwa sababu hilo jambo la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tahiyatu ya mwanzo ni jambo ambalo lilokuwa linapendezeshwa, ni sunna ambayo ilikuwa mustahabu, walaysa biwajibin, na sio kwamba jambo lilokuwa lazima fi tashahudi al-awwal, katika tahiyatu ya mwanzo. Thumma yatashahadu ba'da thalitha min al-maghrib, kisha atakaa tahiyatu baada ya rakaa ya tatu kuimaliza katika swala magharibi, wa baada rabi'a, na baada ya rakaa ya nne min adh-dhuhri, katika swala ya dhuhuri, wal asri, na swala la asiri, wal isha, na swala isha. Maana yake kwamba akifika raka ya tatu katika swala magharibi atakaa tahiyatu, na akifika raka ya nne katika swala ya alasiri, swala ya dhuhuri, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya isha atakaa tahiyatu. Wa yusalli ala nabii, na atamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yata'awadhu billahi min adhabi jahannam, na atajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na adhabu ya moto wa jahannam. Wa min adhabil qabri, na kutokana na adhabu ya kaburi. Wa min fitnati almahya wal mamati, na kutokana na fitna za uhai na umauti. Wa fitnati almasihi dajjal, na kutokana na fitna za masihi dajjal. Wa yukthiru min ad-du'a, na atakithirisha katika jambo la kuomba dua. Wa min ad-du'a al-mashru'i, anasema shekhe, na katika dua ambazo zilikuwa zimewekewa sheria, fi hadha al-mawdhi wa ghairihi, katika sehemu hii na sehemu nyinginezo, ni mtu akithirishe kusema rabbana, mola wetu, atina fi dunya hasanatan, tupe katika dunia yale ambayo yalikuwa mazuri, wa fil akhirati hasanatan, na tupe katika akhira yale ambayo yalikuwa mazuri, waqina adhaban nar, na tuepushe na adhabu ya moto. Anasema shekhe, lima thabata an Anas, kutokana kwa yale ambayo yalikuwa mthibiti kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, qala, anasema Kana akthara duai nabii, ilikuwa kwamba wingi wa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, kwamba dua zake nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma akithirisha kusoma dua kwa wingi sana kwa maneno hayo. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi ni 6389, wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 2690. Kama taqaddama dhalika fi salati thanaiya, kama vile ambavyo imeshakutangulia katika swala zenye rakaa mbili. Lakini yakunu fi hadha aljulusi mutawarrikan wadi'an rijlahu alyusra tahta rijlahu alyumna. Lakini katika kikao hichi kwamba mtu atakaa hali ya kuwa ni mwenye kuweka mguu wake wa kushoto chini ya mguu wake wa kulia, kwa maana hali ya kuwa ni mwenye kukalia kalio lake. Wa maqadatuhu ala al-ardhi, wa maqadatuhu, na lile kalio lake au kalio lake ala al-ardhi, lipo juu ya ardhi. Nasiban rijlahu al-yumna, hali ya kuwa ni mwenye kusimamisha mguu wake wa kulia. Lihadithi Abi Humaidi fi dhalika, dalili ya hayo ni kwa hadithi Abu Humaidi kuhusiana na jambo hilo. Ameweka nambari 2, anasema akhraj at-Tirmidhi, amesimulia al-Imam Tirmidhi an Abbas ibn Sahal as-Sa'idi, kutoka kwa Abbas ibn Sahal as-Sa'idi qala, amesema ijtama Abu Humaid, wamekusanyika Abu Humaidi wa Abu Usaid na Abu Usaid wa Sahlu ibn Sa'd na Sahlu ibn Sa'd wa Muhammad ibn Maslama na Sa'd ibn Maslama, fadhakaru salata rasulillah, bas wakataja sala ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqala Abu Humaid, Abu Humaid akasema ana uallimukum bi salati rasulillah, mimi nitakufundisheni nyinyi kwa sala ya mtume wa Allah. Lakini katika baadhi ya lafdhi imekuja ana a'lamukum bi salati rasulillah, mimi ni mjuzi wenu zaidi kuijua sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndio lafdhi ambayo ilikuwa afsahu, kwamba pasemwe ana a'lamukum bi salati rasulillah, kwa hakika mimi ni mjuzi wenu zaidi kuijua sala ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kisha kaanza kueleza akasema, inna rasulallah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, jalasa, amekaa, yani litashahudi, kwa ajili ya tahiyatu. Faftarasha rijlahu lyusra, basi akatandaza mguu wake wa kushoto. Wa aqbala bisadri lyumna, na akaupitisha mguu huo katika mbele ya mguu wa kulia, ala qiblatihi, katika ule upande wa kibla. Wa wadaa kaffahu lyumna, na akaweka kiganja chake cha kulia, ala rukbati lyumna, juu ya goti lake la mguu wa kulia. Wa kaffahu lyusra, na akaweka kiganja chake cha kushoto, ala rukbati lyusra, juu ya goti lake la kushoto. Wa ashara bi usbu'ihi, na akaashiria kwa kidole chake, yani asbaba, kidole cha shahada. Wasahahu al-Albani, hadithi akisahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Sunani Tirmidhi, katika sahihi Sunani Tirmidhi. Sheikh anasema thumma yusallimu an yaminihi, kisha atatoa salamu kuliani kwake, wa shimalihi, na kushotoni kwake, qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani lafdhi hiyo imekuja katika baadhi ya sehemu, lakini kwamba hapa shekhe anasema atatoa salamu upande wake wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Baada ya kusha kutoa salamu, yastaghfiru wa yastaghfirullah thalathan, na ataomba msamaha, kumuomba Allah msamaha mara tatu. Wayaqulu, na atasema baada hapo. Kwa hiyo hizi ni dua ambazo baada hapo zinafuatia ni dua za baada ya swala. Kwa hiyo tutakuja kuziangalia dua hizo pamoja na faida zake biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa leo panatosha hapo. Tukija insha Allah tutakuja kuondokea wayastaghfirullah thalathan, na ataomba msamaha mara tatu kwa kusema astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, na dua nyinginezo, adhkari nyinginezo ambazo zitakazokuja baada ya swala tutakuja kuziona insha Allah baada ya darsa hii biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana. Kwa leo insha Allah tufikieni hapo, tutakuja kuendelea katika darsa nyingineyo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula ajalie haya yawe katika mema yetu siku kutana yeye Allah, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.